Wakati mwingine huwezi ukajijua kwamba una shida. Kwa akili zako huwezi ukajua. Wakati mwingine unahitaji neema ya uungu ikutembelee. Akina mama wanajua. Kuna mama yani anaona akiongea ndo anatema sumu, lakini nataka nikwambie wakati mwingine ndani ya kutema sumu ndipo unapotengeneza mazingira kuwa nini? Magumu. Kumbe hata kunyamaza inakusaidia. Hello? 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 Hiyo ni kwa habari ya maadui zako. Unatengeneza mfumo wa kuleta swali au maswali. Huyu mtu napambana naye, huyu mtu nashindana naye, lakini kanyamaza kimya. Tayari kuna nini? Unaweka alama ya maswali ama ya ulizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna nguvu katika kufanyaje? Nyamaza. Kwa hayo maneno unayotamka tunahukumiwa nini? Dhambi. Lakini kwa hayo maneno tunafanyaje? Tunahesabiwa. Tunahesabiwa nini? Haki. Kama kile kitabu cha Mathayo tulichosoma 12:37. Haleluya. Kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa nini? Dhambi. Anaongeza anasema maneno yana nafasi kubwa wakati mwingine katika maisha. Maisha yana nini? Yana nafasi kubwa. Haleluya. Wakati mwingine katika maisha, kwepa kukaa karibu na watu wenye maneno yasiyofaa. Anaongezea anasema kwepa kukaa karibu na nini? Na watu wenye maneno yasiyo nini? Yasiyofaa. Maana unapokaa nao kuna upako wanakuambukiza. Maana kama amefeli ukashangaa na akili kwamba mimi siwezi, na ukajikuta ni sehemu ya maisha yako, utajikuta hata kama ulikuwa una juhudi, ghafla utaanza kushangaa unaanza kufeli. Hello? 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 Kwa hiyo kuna watu wana upako mbaya. Ule upako mbaya, wakati mwingine unapokuwa karibu naye unajikuta kama hauko makini, anaweza akakuambukiza huo upako ulio mbaya, ukajikuta ulikuwa una spidi na wazo la kwenda mbele na kuwa na uhakika wa kufanikiwa, ghafla unashangaa mipango yako inaanza kuharibika. Kwa nini? Umeambukizwa upako wa maneno mabaya, upako wa kukiri udhaifu, upako wa kukiri kutokuweza. Anasema katika yote muamini Yesu, yeye hana maneno bali ana nini? Ana neno ambalo ni taa na mwangaza ambalo linadumu milele. Haleluya, haleluya. Ambalo ni taa na mwangaza ambalo linadumu milele. Haleluya, haleluya, haleluya.